Karibu sana mheshimiwa. Hii show inaitwa Uongozi na Magatuzi na nafurahi sana kwamba umekubali kuungana nasi siku ya leo. Najua wewe ni mwanasiasa mmoja ambaye una mambo mawili matatu ambayo ungetaka kuangazia na nitakupatia hiyo fursa uweze kujieleza zaidi. Lakini kwanza nataka utuambie, tueleze kwa kifupi, wewe ni mzaliwa wapi? Ulisomea wapi katika shule ya upili, alafu tuende katika shule ya msingi.
Kwa majina naitwa Julius Macharia Taki. Taki ni Taki. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza hiyo jina inamaanishaje na imetoka wapi, lakini kwangu nasemanga hiyo ni genesis of my life story. Hapo ndipo maisha yangu story ilianzia. Kuzaliwa, nimezaliwa place inaitwa huko Wabeni. Wabeni iko karibu na shule inaitwa Kisiwa, on your way to Gatukuyu ama Mangu. Huko nilizaliwa, ilikuwa ni shamba ya kahawa. Kama Msapere ulikuwa unakumbuka ile tunachuna kahawa kwa Wafeni. So huko ndiko nilikuwa nimezaliwa, nikasoma mpaka standard 3 6 hapo, nikapelekwa shule nyingine inaitwa Athena. Unasikia hata hizo mashida majina zile zinajiita. Nikapelekwa shule inaitwa Athena. Athena si academy, ni public school.
Yes.
Nikatoka hapo nikaenda shule ya upili, nikafaulu vizuri, nikaitwa shule, lakini sikuweza, nikaenda shule nyingine inaitwa Bugiti. Lakini I was very good in football, na hiyo football ndio kulikuwa na tournament ilikuwa inaitwa Kirwara Cup. Kwa hiyo Kirwara Cup ndio ili turn around my life, kwa sababu hapo niliweza kwenda kujijoin, kujulikana na nikaweza kwenda Nairobi.
Maisha yako. Naam.
Nairobi nikaenda shule inaitwa Hospital Hill, ambapo maisha yangu nayo ilianza kushape. So kusomea, nimesomea Nairobi, kutoka Nairobi School, Hospital Hill nikaenda shule nyingine inaitwa JKUAT, Jomo Kenyatta University, ambapo nilifanya degree yangu ya kwanza na baadaye niko hapa. Lakini in that process kuna hiyo kitu nimekuambia Taki. Now that is my life story. Sina baba, sina mama, sina dada, sina kaka. I was the firstborn. Mamangu akaaga, hakuwa ameoleka. So nilikuwa standard 1 huko kwetu Kisiwa, sikuwa na mtu wa kunisomesha. So nikachukuliwa na mwalimu vile una kwa kahawa unajuanga tulikuwa naangaliwa hivi kama sikio itashika ndio utaingia standard 1 na uende na chief. Lakini unfortunately or fortunately, shosho yangu alikuwa na ameajiriwa kaka koko kwa mashamba, so alikuwa anachuna kahawa. Vile alikuwa unaambiwa, kwa sababu hakukuwa na daycare, tulikuwa naenda na yeye nalala huko kwa kahawa. Lakini kwa hiyo shule kuna hiyo shule inaitwa Kisiwa, ilikuwa karibu na mahali tulikuwa na chuna kahawa, so nilikuwa napenda sana kusikiza mambo ya elimu. So siku moja nilikuwa nimekaa hapo nje, mwalimu akiwa kwa darasa akauliza swali, kukakosa mtoto hata moja alijibu, na wako ndani na mimi niko nje hapo, na mimi kiherehere yangu nikashout jibu.
Ambaye anajua jibu.
Mwalimu, vijana wakanikimbisha, wakanishika. So mwalimu alitaka kujua kwa nini nasomea nje. Nikamwelezea story yangu. Hapo ndipo jina T ilitokea, Teresa. Teresa akanishika akanipeleka mpaka standard 3. Alikuwa mzungu, then akatoka akaniachia mwingine anaitwa Alice. Then kuna uncle yangu anaitwa Kariuki, naye akanisaidia secondary. In fact nilimjua nikiwa standard 8. Mpaka pesa zangu za kutahiri ni mimi nilijitafutia. Nilikuwa naishi Kiandutu wakati huo tukahama huko Athena. Unajua Kiandutu ni the slum. Nilikuwa naenda huko sana. Huko ndiko Kiandutu na Athena ziko the same. So every Sunday nilikuwa naenda huko. So nilijua uncle yangu nilikuwa standard 8. Akanisaidia kuingia secondary. Kwa shopping yangu ya form 1 nilisaidiwa sana na kanisa ya ACK ya WETEITHIE. I stand for infinite. In between kumekuwa na watu wengi sana wamenisaidia kwa maisha yangu. In fact, for your information, unasikianga ile self-made.
Naam.
I usually count myself like a self-made. Lakini in between nimekuwa na watu wengi sana wamenisaidia, lakini not from my own family. Wengi si not from my own family. Even wakati nilishinda uchaguzi, nobody from my family came. But kuna sijui kama wewe believe na Mungu ama wewe ukienda church ama uombe inakuanga unaomba nini?
Kuna watu fulani tu ambao wametumwa yani.
Yes. Nakumbuka nikiwa standard 7. Nikiwa standard 7 na naweza nikutuma kwa shule ile nilikuwa nasomea Athena, na nikutume kwa ule mwalimu niliambia kwa anafunza shule inaitwa Mudhara Primary, iko bado kwa ward yangu ya WETEITHIE. Anaitwa Mr. Kamau. Anaweza akwambia nilimwambia in 2017 I shall be addressing me as honorable member.
Wow.
So I wrote my vision In the book, kama vile kitabu ya Habakuk inakuambia, Habakuk 2:2. Niliandika vision yangu na nikajaribu kufanya kama mwanasiasa, ku reason, kutembea kama mwanasiasa. Nimekuwa student leader in universities. Hapa niko kuna mentors wengi ambao wamenishika mkono in political, lakini unfortunately wengi wamekuwa wa ODM.
Kando na hayo, tumesonga sana mbele. Niambie katika maisha yako ya shule ya msingi au ya upili, ni mambo yapi unakumbuka zaidi? Ni mambo yapi unakumbuka, ai, nilikuwa nafanya kitu fulani fulani kilinifurahisha kweli?
Two things. Nimekuwa ule mtu ameweza kuishi maisha yake peke yake. Najiamini mashida zangu zote zinaanzia na zinaishia kwangu. I don't have anybody to blame. So hiyo yenyewe ilinifanya sana nipate solace kwa vitabu. I used to read books. Nikuwa primary, ukienda huko Athena primary wanaweza kukwambia kuna wakati hiyo nikisoma kuna ile club ilikuwa inaitwa Vibe Star pale Thika. Na wakati ilikuwa imeshika, sikuwahi enda club. Kuzaliwa kwa ghetto na hujaivuta sigara, hujaivuta bangi, hujaichonga miraa na hujaivuta kunywa pombe, it was a miracle.
Miujiza, miujiza kabisa.
Na mimi niliapa sitawahi zitumia. So the more nilikuwa nasoma Biblia, the more nilikuwa najiona kama Solomon, na the more nilikuwa naona maisha yangu haifai kuwa kama hao wengine. So I in fact sikuwa na personal friends. Nakumbuka every Sunday na Saturday kama sichezi ball, I was a very good footballer. Hata wale I consider myself a very good footballer. I consider myself kama pengine ningekuwa na familia, God forbid, pengine singekuwa hivi niko. Kwa sababu nilianza kuangazia maisha itakuwaje, sina place ya kuzikwa, sina nini, sina mtu, sina hata jina. So I tried to build my own fountain. Na hata wakati niomba Mungu anipatie jina, nilimwambia, nilikaa chini nikakumbuka kuna huyu msee anaitangwa Raila Odinga, anakulianga jina sana ya Odinga. Kuna huyu msee anaitwa Uhuru Kenyatta, anakulianga jina ya babake. So watoto wangu watakulia nini? So I really needed a unique name ambayo mtoto wangu akipita mahali aitwe Taki, wanajua sasa kiongozi ameingia.
Wanajua.
So that the reason I prescribed that name na nikaipatia prophecy. My son anaitwa Taki Junior, ili at least aendeshe mahali nitakuwa nimefikisha. So kwa maisha I think nimejibuild vile iko.
Kwa hivyo mheshimiwa, unasema kile ambacho unafanya huwa umefikiria na umeombea.
Yes.
Si kuamka tu unasema leo naenda kufanya ile show ya uongozi na magatuzi.
Acha nikwambie.
Umepanga kila kitu.
Siwezi sema mimi niko mzuri sana ati nimeokoka, naongea na spirits, naongea na tags, sijui nini, nasalimia Yesu.
Zaidi ya Yesu.
Ah, ah. But one thing I do, despite everything, I'm very prayerful. Na sijaifanya kitu yote kufurahisha mtu. In fact, the only person who judges me is God. Only God can judge me. That's what I believe. Kama wewe huku wako wakati nilikuwa na hustle, nilikuwa na God, mbona sasa kuja kunijudge? Sometimes suka na mentors wangu chini, wanani guide kidogo kidogo hapa na hapa na hapa, and I consider it a privilege. But more so my mentor is the Bible, motivationals, and my life experience. I usually want to push harder than I was yesterday. So every day najaribu kujibuild better than niko. So mi huambia God anitangulishe. Ukienda hapa Fauru, nimefanya kazi Fauru sana, wanaweza kuambia I was very hardworking. I was very hardworking. Ukienda, nimefanya job hata nilikuwa na degree, nafanya kazi ya 7,000. Nalipa nyumba ya 3,000. Naenda hata place nakosa hata chakula. Sijaichagua kazi. Ukienda Jomo Kenyatta utakuta Taki Mashawozia. Ile unafanya mjengo, nilikuwa nimeanza, yes.
Unaandika mashawazia.
Nilianza work study huko JKUAT. I was a student, nikaanza work study. Work study nilikuwa nalipo kidogo, naenda class.
Unasoma kidogo.
Nakumbuka ile ilikuwa so much humiliating, na although naionanga Mungu alinisaidia, singeweza kukatia msichana nilikuwa secondary university. In fact, my first girlfriend nilimjua nilikuwa second year university.
Hujui utampeleka wapi, utamlipia nini?
Unajua sasa kama unajenga mjengo pale na unaingia hiyo class, unajua the worst was hawa watu wa parallel wanakujanga, yani wanaonanga kila mtu yote anakula, tulikuwa naita Ronaldo, hii kukula ugali na sukuma.
Utakudharau.
We ni hasa hawako wanataka. So nashukuru Mungu sana.
At least in university I was not diluted. Si lose focus yangu. I think kama ningekuwa, pengine ningekuwa na mahali niko na do, pengine ningejiweka maisha za shule. But I put focus.
Na ulisomea nini katika chuo kikuu?
Bachelor of Commerce. Then nikafanya political science kidogo ambao nimefanya masters. So sasa hii niko hivyo hivyo tu.
Tukianzia hapo, ulipofuzu, ulianza na kazi ipi? Je, ulipata ile kazi ambayo ulisomea ama ulianza kuuza gazeti nini peremende, ulifanya nini?
Acha nikwambie. Nimefanya kazi mob sana za mjengo, especially every time tukifunga, kama sifanyi mjengo nilikuwa nafanya free tuition ambapo wao watoto walikuwa wazazi wao walikuwa wananipatia do kidogo. Nimefanya kazi ya mjengo. Ukienda hapa, hata nilikuwa na degree hapa Githurai, ningekuonyesha hii nyumba nimejenga. Tunaendanga na waheshimiwa huko, naambia, unajua hapa najulikana kwa sababu nilijenga hii. Nilikuwa mfundi wa yes.
Wanashangaa.
Wanauliza, inakuwaje huku kwa ukienda ile kazi?
Kila mtu anakujua.
Yes, ile kazi nimefanya, yani ya kwanza kulipwa pesa mzuri ilikuwa ni ya IEBC. IEBC ile ya 2010. Yes, 2010. Then na 2013 hapo ndipo nisema at least naweza nikasema nilipwa pesa mzuri.
Tunakwenda mapumzikoni, tutarejea tena hivi punde, usiende mbali.